Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita imetoa mkopo wa shilingi milioni 153 kwa vikundi 39 vijana na wanawake na watu wenye ulemavu kwa lengo la kuwainua kiuchumi kupitia mapato ya ndani. Ameyasema hayo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, Sada Mwaruka, ofisini kwake wakati akitoa wito kwa watu wenye ulemavu kuendelea kuchangamkia fursa za kiuchumi kupitia mikopo ya halmashauri mwaka mmoja wa Rais Samia.
Halmashauri ya wilaya Mbogwe imetoa milioni 153 kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Vijana vikundi 14 vilinufaika na hiyo mikopo, na kwa upande wa wanawake vikundi 19 vilinufaika, lakini kwa upande wa walemavu vikundi 6 vilinufaika kwa fedha hiyo milioni 153 iliyotolewa na halmashauri. Na jitihada zinaendelea, bado tunaendelea kubaini vikundi vingine na kutoa elimu hasa kwa watu wenye ulemavu wajitokeze ili waweze kunufaika na fursa hizi ambazo mama amekuwa.
Upande wao wafanyakazi wa halmashauri hiyo kwa nyakati tofauti wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuongeza mishahara na kuwapandisha madaraja na wengine kupata ajira mpya.
Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuwajali wananchi wake na kuwahudumia vizuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa mwaka mmoja wa mama kwa kuweza kufanyiwa recategorization kwa muda wote ambao nilikuwa nafanya kama mtumishi wa halmashauri ya Mbogwe. Nilikuwa mwalimu, lakini baada ya hapo niliweza kubadilishiwa muundo na kwenda kitengo cha manunuzi. Kwa kweli nashukuru kwa jinsi ambavyo wanatutendea haki, na tunamuomba Mungu aendelee kumtia moyo na kuweza kututendea haki siku hadi siku, na tutaendelea kufanya kazi kwa moyo wote kwa muda wote ambao tutakuwa naye.
Halmashauri hiyo inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya iliyopo hatua ya ukamilishaji. Lengo ni kuwasogezea wananchi huduma. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.